Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amewataka makamishna wa ardhi nchini kuhakiki mashamba yote ambayo yanadaiwa kukaa muda mrefu bila kuendelezwa ili hatua za kisheria zichukuliwe ikiwemo kufutiwa umiliki. Waziri Lukuvi amesema hayo katika kijiji cha Dakawa wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro, ambapo amesema kuwa migogoro mingi ya ardhi inachangiwa na baadhi ya wawekezaji ambao wanachukua mashamba na kutoyaendeleza huku wananchi wakipata shida.
Makamishna wa ardhi wa mikoa yote, hakikisheni mnafanya upekuzi wa mashamba yote yaliyomilikishwa kwenye maeneo yenu ya mikoa, ili wale wasioendeleza hatua za kisheria zichukuliwe za kubatilisha miliki ili wapewe watu wengine. Najua ya mashamba watu wengi walioshika miaka ya nyuma huko wakifikiri labda yenyewe yatawaletea neema kubwa, na wengine wamesahau, na mengine yalishikwa tu na maafisa wetu hapa, walifikiri watapima viwanja, watapima mashamba, watakuja kuyauza, wanunuzi hawapo. Kwa hiyo yamekaa. Kwa hiyo pekueni haya tuyafute, tumpelekee Mheshimiwa Rais naye wafute, ili arudi hapa wananchi wengi wanaotamani kulima kwa kujitegemea, kuzalisha, walime. Wakilima wengi hapa mazao, mtapata na nyie kodi kidogo kidogo ya mazao haya. Na kwa uwiano wa kanuni za sheria inataka shamba ukipewa angalau uendeleze 1 ya 8 kwa mwaka. 1 ya 8 kwa mwaka lazima uliendeleze. Matarajio yetu ni kwamba baada ya miaka 8 shamba lote ulilopewa lina eka ngapi haijalishi, lakini lazima 1 ya 8 liendelezwe kwa mwaka. Katika kipindi cha miaka 8 shamba lote umeliendeleza. Singependa kuendelea kusikia migogoro ya mipaka kati ya kijiji na kijiji. Ni aibu. Jukumu hili mnaliweza, liko ndani ya uwezo wenu kabisa, kwa sababu hii mipaka ambayo ilitangazwa na mamlaka kule, mapendekezo yalitoka kwenu. Kwa hiyo maana yake mnataka kukiri nyinyi ndio mliosababisha matatizo, kwa sababu wale kule juu huwa wanaandika kwenye GN, lakini wanakopi tu mapendekezo yaliyotoka huku wilayani mliopitisha kwenye kansa. Sasa maana yake aliyetoa yule mlimdanganya, mlitengeneza mpaka ambao una mgogoro. Sasa karekebisheni wenyewe. Ni aibu kwa viongozi wakuu wanakuja hapa wanasomewa mambo kama haya ambayo yamesababishwa na nyinyi, na jambo hili liko ndani ya uwezo wenu. Lakini la pili, Mvomero ni moja ya wilaya yenye mashamba mengi makubwa yaliyopimwa siku nyingi na yametelekezwa. Leo hii ninayo taarifa kwamba kuna mashamba yasiyopungua 86 yenye watu ambao wameyatelekeza hapa Mvomero, na tulishatoa maelekezo siku nyingi kufanyia upekuzi ili watu ambao wameyatelekeza hatua ziweze kuchukuliwa, lakini kazi hii haiendi kwa speed. Mwenyekiti, nataka haya mashamba 86, mkuu wa wilaya, mashamba 86 ambayo tunaamini kwamba hayaendelezwi vizuri hapa Mvomero yafanyiwe upekuzi haraka ili tujue yale ambayo hayafanyiwi kazi vizuri, tupeleke kwa mamlaka, hatua zichukuliwe, yafutwe, ili wananchi wengine wanaotaka kuendeleza hiyo ardhi kwa faida waweze kuiendeleza. Mimi najua hiyo kwamba kuna mashamba 86. Kila nikitoa maelekezo hapa mna sita, hamfanyi, hamchukui hatua. Sasa ni yenu, hata kama ni yenu, kama hamuendelezi sheria ni ile. Hatuwezi kuacha wananchi wote hawa wanabanana, hawana ardhi ya kutumia, lakini kuna watu wana mashamba 86 hapa yamepimwa, hawalipi kodi ya ardhi, hawayaendelezi, halafu wanasababisha uvamizi. Kwa hiyo naomba mliwekee mpango, na kama unashindwa wataalamu, mwambie kamishna ahamishe watu wake awalete hapa wafanye hiyo kazi. Mfanye upekuzi haraka sana, na ningefurahi sana mwezi huu wa 6 mpaka wa 7 muwe mmeshamaliza upekuzi wote wa mashamba ya 86, ili yale ambayo hayaendelezwi yachukuliwe hatua. Wananchi wamebanana, wana uwezo wa kuyatumia, lakini wamebanana kwa sababu tumemilikisha watu ambao ni speculators tu, hawawezi kuendeleza mashamba haya bwana. Lakini la mwisho, ndugu zangu wa Dakawa, hasa wa Wami Luhindo, tunajua kuna mashamba ambayo mlikuwa mmependekeza yafutwe zamani sana, mashamba 9 ambayo yanatoka katika eneo hili la Wami Luhindo.
Mashamba haya yamefutwa yote na yana ekari 13,900.5. Lakini leo pia nimekuja kwa heshima kuwaruhusu kwamba hii ardhi sasa igawanywe ili ardhi hii iliyofutwa ya mashamba 9 yenye ekari 13,900 sasa igawanywe kwa utaratibu ambao timu yangu watakuja kuwaelekeza. Lakini sehemu kubwa ya ardhi lazima isaidie kuondoa shida za wananchi wa Mvomero, hasa wananchi wa eneo hili la Wami Lupindo. Lazima wapate kipaumbele kwa sababu wamekuwa wanavumilia haya mashamba kwa muda mrefu, wakati wao wamebanana, hawana shughuli ya kufanya. Na sisi tumependekeza hapa kwamba kati ya hizo ekari 13,900 basi angalau zaidi ya nusu, yani ekari 9,700 zigawanywe kwa wananchi kwa shughuli mbalimbali za kwao. Alafu nyingine 4,100 mtafute wawekezaji wengine waje kuongeza kipato na mapato ndani ya wilaya.
Kuhusu utatuzi wa migogoro, wilaya imeenda kufuatilia na kutatua migogoro ya ardhi kwa kushirikiana na mamlaka mbalimbali, hususani kamishna wa ardhi wa mkoa wetu wa Morogoro ametoa ushirikiano mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba migogoro ya ardhi inapungua au inaondolewa kabisa. Muhimu ni kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo ya sekta ya ardhi, lakini pia kuweka msisitizo katika matumizi bora ya ardhi, kwa maana kuhakikisha kwamba vijiji vyetu vinakuwa na mipango ya matumizi bora ya ardhi. Mheshimiwa Waziri, nigusie wakati nahitimisha mabaraza ya ardhi ya vijiji na mabaraza ya usuluhishi katika ngazi ya kata. Wilaya yetu ya Mvomero ina kata 30 na ina vijiji 130. Nafurahi kusema kwamba kata zote 30 zina mabaraza ya usuluhishi ya ardhi, lakini pia na vijiji vyote 130 vina mabaraza ya vijiji, kwa maana yanayoshughulika na swala la migogoro ya ardhi. Kikubwa ni kuwajengea uwezo wajumbe wa mabaraza haya, na tayari tunao mpango mahususi kama wilaya kwa kushirikiana na halmashauri kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo, ambapo tutashirikiana na wenzetu wa chuo cha Lushoto ambao walitoa mwongozo kuhusu namna bora ya kutatua migogoro ya ardhi kwa njia shirikishi. Kwa hiyo tumejiwekea malengo ndani ya miezi mitatu, wajumbe wote wa mabaraza ya ardhi ya vijiji na wajumbe wote wa mabaraza ya ardhi ya kata, wale ambao watateuliwa na wale ambao wanaendelea kutekeleza majukumu yao, tuwe tumewajengea uwezo katika uendeshaji, usimamizi